Poa Kizigo.
Ah, Musa vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kaa.
Ah, naona misele kidogo.
Eh.
Ah, bwana samahani, hapo kuna kitu kimoja hapa nimekumbuka.
Eh.
Naomba nikuulize bwana. Ah.
Ndiyo mwanangu.
Aisee nilikuwa nakuwinda kweli yani siku mbili sijakuona umetoka, ulikuwa umetoka nini?
Ah, nipo.
Ah. Mwanangu kuna nani moja hivi. Siku moja kuna nani, kuna mdada fulani hivi. Ana shepu shepu hivi. Kama siku mbili tatu hivi zimepita, yani no, kama siku tatu nne hivi zimepita. Nimekuona naye yule mdada. Mdada fulani hivi, nje si maeneo kwa Mpogo vile maeneo ya dukani dukani pale.
Mweupe.
White hivi eh. Sasa mwanangu nikwambie kitu.
Eh.
Yule mdada nilipomuona tu hivi. Kwa sababu mdada mimi muda mrefu jua namuinda, lakini naishia tu kumuona, sijawahi kupata nafasi hata ya kuchukua namba yake ya simu. Sasa nilivyokuona naye tu nikasema basi huyu kama anajua ana kizigo, mimi namba yake nimepata. Mwanangu yule mimi namuelewa kinyama. Unajua namuelewa?
Mm.
Ah, mwanangu yule mimi yaani katika mademu naoelewa hapa mtaani yule mwanangu. Yaani yule demu mwanangu.
Sasa yule mdogo wangu. Ona mkubwa yule mdogo tu yule. Mdogo wangu sema ndio unajua wanawake.
Mdogo wako vipi?
Mdogo wangu kabisa yule. Alikuwa hapo shule chuo amegeuka.
Acha bwana, mdogo wako yani wewe kabisa mdogo wako kabisa mdogo wako.
Anatoka mimi anafuata yeye. Sema tupishana mwaka mmoja mmoja, si unajua tena.
Eh, ah.
Mdogo wangu yule bwana.
Sasa ndugu yangu mimi namuelewa kweli yule sister. Namuelewa na nyama. Eh, na nyama.
Kwa ndio hivyo bwana.
Safi sana. Eh.
Mdogo wangu bwana.
Ah, sasa kama vipi hapo ukinigea namba yake mwanangu. Eh, nifanye mawasiliano.
Musa, unajisikia anachokiongea? Yaani mimi utongoze mdogo wangu au sio?
Sasa kwani mdogo wako nisipomtongoza mimi kwa hiyo watu wengine hawamtongozi?
Ah, sio sawa bwana. Musa, sio hivyo.
Eh.
Yaani mimi nimfuate mdogo wangu, oya kuna jamaa sina na nini na nini.
Sio mdogo, ndio maana nimekwambiaje wewe umfuati. Unanipa namba naongea naye mwenyewe. Wewe si nimekutoa hapo kwenye huo msala?
Ah, namba sikupi. Yaani hapo cha kufanya mtafute mwenyewe, mkubaliane huko juu kwa juu. So mimi tena mimi nihusike tena nitoe namba, ah, sio kweli bwana Musa.
Yaani wewe mwanangu unapenda sana kuleta ugumu wa mambo kwa sababu ule ni mdogo wako. Namba zake za simu unazo. Kunipa mimi hapa mwanangu unashindwa. Eh?
Musa, hizo dharau sasa mwanangu. Mimi brother, mimi nakuheshimu sana ila dharau hizo unanifanyia mwanangu.
Sasa kwa mfano ukinibania mimi haya.
Sio sawa hiyo.
Kwa hiyo mwanangu mimi kula mdogo wako ndo unaonekana kama dharau, lakini akiliwa na watu wengine huko mbali, sijui Kijantila, sijui wapi, ndo inakuwa nani maisha yako kweli, si ndio? Mimi jirani yako kabisa hapa, ambao unajua kabisa mdogo wangu hata kama analiwa analiwa na yule pale, analiwa pale, akipata tatizo la mchana na usiku namsaidia.
Ah.
Ushaona? Unaona kama mimi labda dharau. Aende akaliwe na watu wengine huko, rafiki yangu Kimara, sijui wapi wapi. Hebu acha mambo yako bwana, nige namba bwana.
Kwa mwanangu mimi ningeona mdogo wako ningekwambia nipe namba ungenipa.
Sasa mimi nikunyima namba kwa mdogo wangu namfanyia nini? Eh, alafu mdogo wangu mwenyewe wa kike nitamfanyia nini mimi? Sisi maisha ya kawaida rafiki yangu.
Hamna, hatuishi hivyo Musa. Hatuishi hivyo. Maisha yapo hivyo Musa.
Umesikia Kizigo? Unajua wewe unachokifanya ni roho mbaya. Na kama roho mbaya sio mtaji. Kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi naweza nikawa shemeji yako kabisa nimemuoa. Kwa sababu mimi sasa hivi yule demu sina mpango naye wote. Ila tu nataka nile kama mambo nataka fresh fresh.
Unajisikia anachokiongea Musa? Wewe Musa umeausha sana mwanangu. Hiyo.
Sasa mimi nakwambia ukweli, haya wewe haya, tuseme ukweli. Wewe hapa wewe mademu wangapi labda umekula afu hujai kuwa nao? Au umeachana nao wangapi? Mimi nimekula mademu wengi hata kusabia siwezi kukumbuka. Haya hata majina mengine siwakumbuki. Hata nikiona hivi siwakumbuki. Sasa itakuwa dada yako wewe. Sio ndio nasema hivi, kama labda ataingia kwenye mfumo wangu vizuri, mimi mwenyewe sinaweza nikamuoa, lakini kama na magani napiga napita hivi. Ushaona? Ni issue ya kawaida. Eh, tena inakuwa vizuri kwa sababu gani? Wewe mwenyewe tu unafahamu kabisa kwamba mdogo wangu analiwa na Ndevu boy pale. Eh, mtaani kwako kabisa jirani. Unafikiri mimi nitamzuru mdogo wako wewe? Ila tu kweli kabisa mpango kuoa sina, ila kama atakuwa ametulia fresh nini baridi.
Hapana bwana Musa. Hiyo haiwezekani bwana. Yaani kama maisha yenu hata maisha yenu ya Kiswahilini hayo hapana. Hiyo miausho.
Hayo.
Siwezi mimi kukupa namba mdogo wangu eti umfuate ongee naye sina nini. Alafu namba nimetoa mimi. Hiyo inakuwa dharau, maisha ya kweli sio hivyo.
Haya sawa, nyinyi mna maisha ya kizungu. Kuna mzungu anaweza akamkataza mdogo wake labda asiwe na mahusiano?
Ah, mimi sijamkataza mdogo wangu sina mahusiano. Ila mimi nisihusike hapo katikati.
Ah, kuna mzungu anaweza akamnyima mtu namba? Hamna mzungu anyima mtu namba. Nyinyi kama mnaishi kizungu unashindaje kwenye namba? Kwa sababu maisha ya uswahilini ndio yale kuleteana namba. Wewe dadangu sio, lakini maisha ya kizungu bwana, ina shida ya dada yako, huyu hapa ongea naye. Au namba zake hizi hapa utamcheki.
Ndio maisha ya kizungu. Haya, mimi Mswahili, wewe mzungu. Nifundishe basi huo uzungu, nigie namba ya dada yako, nipige naye story. Yaani wangu unaona mimi nafaidi, mimi napata rafiki yangu nikipoa pale. Haya, mimi nikiwa shemeji yako wewe unapungukiwa na nini? Mimi nikiwa na shemeji yako unapungukiwa na nini? Kizigo. Au mimi umesikia na magonjwa ya zinaa? Eh? Ungekuwa unijui kweli. Mimi mtu unanijua vizuri, sina rekodi yoyote mbaya. Uone kama wewe dada yako anakuwa yuko sehemu salama. Acha roho mbaya. Roho mbaya haijengi. Roho mbaya hubomoa kila kitu. Wewe ni jirani yangu. Kesho na kesho kutwa umepita umejikwaa pale. Kwa roho mbaya unaonifanyia hii. Mimi naweza kukusaidia? Eh? Kweli kabisa unaninyima dada yako mimi. Serious. Alafu unakuwa tu normal mtu unamnyima dada yako, unakuwa tu normal, unakuwa unafurahia maisha hayo. Eh?
Hamna.
Basi sawa, haina shida.
Hapana.
Lakini mimi nataka tu nikwambie kitu, Bwana Kizigo. Sisi majirani ndio ndugu. Linalompata jirani yako wewe ni mwepesi sana kuliona. Tofauti na dada yako saizi hapa akatoka, mtu akamkodia pikipiki akampeleka Sinza. Uone anachofanyiwa kule Ufuska. Ila hapa dada yako hata akipiga kelele, wewe unasikia na unaweza ukaja. Vipi? Lakini sio mtu dada yako aenda anapata bwana Ubungo, unashindwa kwenye jamii mtu wa karibu hapa. Unakuja unaniita shemeji tena kuna kuungia hata hela ya nini hapa, unakuja unanikazia mimi rafiki yangu, unaenda unaruhusu dada yako eti. Haina shida. Huko wanaenda watu wanampa ukimwi, anakufa.
Nasikia sikiongea ujue.
Kiongea mimi nakwambia kweli, afu unakuja unacheka, unakuwa mimi nakuwa serious, wewe unakuja unacheka. Mimi una act hapa.
Sikia Musa. Wewe kama unamtaka tafuta, ongea, tafuta neni wenyewe, ongeeni wenyewe, malizane wenyewe. Mimi usinihusishe.
Mimi nina muda mrefu namuinda yule dada, lakini simpati. Sawa, kila siku mara namuona mara simuoni. Na wewe kama unavyosema hivyo, alivyosema hivyo.
Leta barua nyumbani sasa.
Sasa nilete, sasa nahitaji barua sijamuonja.
Leta barua.
Nahitaji barua sijamuonja. Wewe unaweza ukaenda kununua tu kitu bila hata kukionja. Yaani nichukue msala mimi? Natakiwa nimuonje, nikiona tester na kuja nachukua barua. Na nikimuona katulia nachukua barua na natoa barua. Sasa wewe nije niuzie mbuzi kwenye gunia. Kwanza dunia hii saizi haipo. Natakiwa nionje kwanza. Nikishaonja ndo hapo sasa nasema kwamba hii product safi. Hii kitu safi natakiwa iingie sokoni iuzwe. Sasa wewe unakuja unaniambia tu mimi.
Yaani ninapokuona una nia njema na dada yangu.
Wewe
Wewe ndiye njema. Sasa Musa sikia. Mimi nikikuona naye nakuzingua. Sababu unapoelekea huko unazingua. Mimi nikikuona naye sehemu yoyote nazingua.
Babu, mimi nikiwa sina nia njema nikipitia kwa wewe, wewe si ndo ndugu yako yule? Mimi ningekuwa ni sina nia njema yule nikimbaka, kwa nini nashindwa kumteka yule?
Oya. Musa, ukifanya chochote cha kijinga mwanangu kwa sister yangu nazingua.
Eh.
Haya.
Mtu anakuja nakupa taarifa inaonekana balaa. Sawa basi aishi.
Nazingua mwanangu.
Sipo nikitumia nguvu nikimbaka, naanza kusema oh, mtu fulani yule mbaya, kumbe nimekupa.